Wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja tunaingia kwenye uchaguzi lakini bado ni mwenyekiti, naomba nitambue hivyo. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, mna jukumu kubwa. Wapo watu wanadhani kwamba mwenyekiti wa chama anaweza akapatikana kwa mashinikizo ya mitandao ya kijamii. Na wengine wanaenda mbali, wanadhani pale Buguruni panaweza pakawapangia mwenyekiti wa chama chenu. Si Buguruni, si Lumumba, si Ilala wana uwezo wa kuwapangia mwenyekiti wa chama chenu. Ni katiba yenu na mkutano mkuu huu kwa mahitaji yenu ninyi Chadema na mahitaji ya kidemokrasia ndiyo yanaweza yakawapa kiongozi bora. Sisi CUF tushapita huko, hatukusikiliza ya watu. Lakini mwenyekiti, tarehe 9 ulipofanya hotuba pale Mwanza, kuna watu wamepiga kelele sana kwenye social media huko. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, kuna jambo mnapaswa kuelewa. Mnapokuwa na viongozi, viongozi kazi yao ni kuonyesha dira. Maana yake mmewaamini. Na ukiona kiongozi katika hali ya kisiasa tulionayo anatoa wito wa maridhiano, ujue huyo amekumbuka yaliyopita na anaogopa yasije yakarejewa. 2001 Zanzibar, kwa nukuu ya Mzee Mkapa mwenyewe, watu 14. Kwa nukuu ya sisi CUF wanachama zaidi ya 70. Mwenyekiti Mbowe alipotaka maridhiano alikuwa hataki turejee huko. Lakini kinachonishangaza, wale ambao baba zao walifanya mauaji hayo wanamkebei mwenyekiti. Mtie akili, nawashukuru sana.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.